Yes, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Karibu sana kwenye Washa Data. Kama bado hujasubscribe, mfanye subscribe hapo kupitia Lokoma TV. Pale Instagram tunatumia kama Lokoma TV underscore Minute Perfect K Msela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Yeah man. Sasa wote tunafahamu kuwa siku ya wanawake duniani Zuchu alimuishi mama yake na kamuomba pia kama inawezekana awe staff ili ale zake kuku kwa mlija, yani kibosi, yani design fulani kama mama atulie sasa mwanae aanze kumhudumia mama. Lakini sasa kupitia Washa Data nimekusogezea moja kati ya interview ambayo tuliweza kupiga naye story mama yake Zuchu na akatujibu kuhusiana na hilo swala, yupo tayari ama hayupo tayari. Na huyu hapa Bi Khadija Omar Kopa anafunguka kila kitu kuhusiana na hiyo issue ya kustafu, kuachana kidogo na muziki au na mambo mengine, atulie ale kuku kwa mlija na Zuchu aendelee kushughulika na shughuli zingine. Huyu hapa Bi Khadija anajibu kwenye Washa Data.
Mwanao siku ya wanawake duniani alikuposti akasema anatamani sana ustaafu ule kuku kwa mrija. Ulilipokeaje hilo ombi lake?
Na nimelipokea vizuri, lakini kwa sasa hivi bado kidogo namsaidia saidia. Unajua kuna wajukuu zangu nawasomesha na nini sasa, na bado nguvu nazo, nahisi nikikaa nyumbani nitazeeka zaidi. Kwa ya kwanza ni angalau miaka miwili mitatu hivi niendelee kiniga, alafu nitastaafu. Kustaafu inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nipumzike nikiwa katika njia nzuri na katika hali nzuri.
So I hope hapo utakuwa umemsikia Bi Khadija Omar Kopa alivyozungumzia hiyo issue kwamba kwa sasa hivi bado kuna baadhi ya majukumu ambayo anajaribu kuyakabili na anaweka sawa ili Zuchu mwenyewe akianza kumshughulikia basi isiwe na kuwa kuna ugumu mwingi, yani kama kuna vitu fulani ambavyo ni virahisi ili aweze kula kuku kwa mrija vizuri kabisa, kwamba hiyo issue ya Zuchu kusema kwamba kwa sasa hivi mama astaafu na yeye ndo ashikilie majukumu, kwa sasa hivi kidogo imegonga mwamba. Hiyo ni Washa Data imekusogezea. Muona Washa Data, mimi ni Perfect K Msela makini, tukutane next time. Ilipopangwa ndio ilivyokuwa. Kama bado hujasubscribe, mfanye subscribe hapo kupitia Lokoma TV. Pale Instagram tumia kama Lokoma TV underscore. Bye bye.